Tumejiandaa kufanya sherehe ya kijana wetu kuchukua uongozi. Saa kila family imejiandaa, kila mtu saa hii hakuna hata kwenda kazi. Tumetulia tu tukingoja sasa hiyo achukue tu oath. Akichukua ndio tunaanza sherehe saa hiyo hiyo hiyo. Kwa manyumbani na hata kwake nyumbani tutaenda sherehe hapo zote. Hapo ni chapati, mbuzi, kuimba, kundanzi, kila kitu. Ndio tutakaa hapo siku 10 tukifanya sherehe. Kabisa kabisa Kenya mzima ndio itakuja hapo kwake nyumbani.
Mi hata nimechanganyikiwa, mbona wasitishe hiyo eti asikunywe asikule kiapo leo. Sasa Monday nani atakuwa deputy president? Alafu kitu ingine si hata akunywe kiapo leo ama kesho. Na mbona serikali wamekataa akunywe kiapo? Kwani amewafanyia nini sahi na venye alichaguliwa sahi tu? Ama wanataka tu kumtoa waeke huyo Ann? Sasa court please, angalieni hiyo case kama ni kula kiapo akule at least leo ama kesho ndo Monday ikuwe na deputy president hapa.
Leo tulikuwa tukitarajia akipewa kiapo tutakuwa tukifanya sherehe huko nyumbani kama vile tulianza jana, lakini tukakazi tulisikia koti imesimamisha. Sasa hii tuko na hasira sana kwa sababu tukuwa tukitarajia kitu kama hizo. Ndio sasa, kwa sababu tunajua hakuna kesi ambaye iko haki inaweza kamuzuia kuwa deputy. Tunangojea Jumatatu ama Jumanne tufanye sherehe huko nyumbani tukiwa tunasherehekea kwa sababu ya kuwa tuko na mtu ambaye atatuangalia pande yetu, si ndio? Sisi tunasikia furaha sana tukisikia huyo mtoto wa kwetu amepanda ngazi mpaka akafika ngazi ya kuwa deputy president. Hata tunafurahi kiasi ambayo hatuwezi tukaeleza kwa maneno, kwa sababu hata tulisikia kwa wakati wa kwanza, wakati walikuwa waking'ang'ania kura, amechaguliwa kama atakuwa deputy president wakati alikuwa wakitafuta kura, lakini tukujua bila ilikuwa mpaka katupwa. Sasa tumefurahi kwa sababu amelegezwa mahali alikuwa.
Tulikuwa tukidhani kuanzia siku ya leo tutakuwa makamu wa rais amekunywa chakula kiafu ndio ashike rasmi, lakini ikawa sasa ile mapinduzi imekuja kutoka kwa koti, ndio tunaambia itawezekana kwa vile ni kitu ambacho kimefuatiliwa kwa sheria mpaka afike hapo. Jambo langu la kufanya ni tumefurahi sana na tumesema asante hata kwa rais wetu, asante kwa Mungu kwa vile ametuwezesha sisi kupata nafasi kama hiyo. Na wengine hawakudhani kama hiyo inaweza kuwa, lakini ni hali ya Mungu tu, kwa sababu hawakufikiria kama hiyo inaweza kutendeka, lakini kwa uwezano wa Mungu imewezekana, kwa sababu pale ambaye binadamu ambaye anasema huwezi, Mungu anaweza. Sisi tunashukuru sana kwa kijana wetu na tunatarajia mambo yote itakuwa sawa. Tunaomba koti, hiyo koti ijue hiyo mambo ambayo imepangiliwa ni ukweli na wasije kuingiza mambo mengine, hiyo kijana wetu apate kiapo, aendelee asaidie wananchi wa Kenya.
Bado tuna matumaini kubwa sana kwa sababu hata hiyo kulingana na koti venye walieni kama walichelewa, wenye walileta hiyo petition ya kusema isimamishwe hawakukuja ile wakati inafaa. Kwa hivyo tunangojea na tuko na tumaini kubwa sana apewe nini nafasi yake ya kuwa kiti ya president, kwa sababu hiyo deputy president, kwa sababu hiyo ni kiti ifai kuwa vacant. Hiyo ni kama serikali ifai kuwa vacant.
Mimi naitwa Boniface Munene Muteria. Tunafurahi sana kwa sababu ya Kithure Kindiki, kwa sababu amekuwa vice president wa Kenya. Na tunataka tuwekwe hapa kukuwa na rami. Hapa tuko hakuna pumbi tunapata kwa sababu ya heshima ya kupatiwa hiyo kiti. Anataka kukula kiapo. Kiapo akule kiapo sababu sisi tunafurahia sana. Tunasikia tukiwa sawa sana.